Anafuga kuku takriban 13,000, idadi inayobadilika badilika kila kukicha kutokana na wateja wanaokuja kununua mifugo hao. Naye si mwingine bali ni Nyabenda Ananias alias Nkona, mkazi wa mjini Muyinga. Katika kampuni yake ya ufugaji aliyoita kwa jina la Bon Berger Agropastoral, unakuta kuku wakubwa na wa wastani, vifaranga na mayai yanayoatamiwa na vifaa maalum kwa kazi hiyo. Raia huyo anasema wazo la kufuga lilipata mwaka 2020 wakati wa kampeni ya uchaguzi.
Hili ni wazo limetoka mbali maki rais alipoanza kuwa anahimiza wananchi kuwa tunaanza kufuga. Na mimi mwenyewe nikaona ili nimfuate, ili haya mambo tuyaweke kwenye vitendo, sio kwa mdomo.
Hadi hivi sasa mfugaji huyo wa kuku ana soko hapa hapa nchini na hata katika nchi jirani ya Tanzania.
Haya makuku niauza Tanzania, tunauza mitaani hapa Muyinga, tunauza Bujumbura, Kayanza, Ngozi, wote wanakuja kununua kuku hapa.
Kufuatia uamuzi wa hivi majuzi wa Burundi kufuta viza kwa nchi wanachama wa jumuiya ya COMESA, Nyabenda Ananias anasema kuwa na mpango wa kupanua soko la bidhaa zake hadi katika jumuiya hiyo na hata kwingineko. Mfugaji huyo anakiri kuwa ziara ya rais wa jamhuri kwake siku za nyuma ilimtia hamasa ya kujiendeleza zaidi katika kazi yake hiyo.
Rais alipokuja, yani kutuhimiza, yani ili kazi iwe inaendelea vizuri, yani ametupa msongamano make tuendelee kufanya kazi na bidii.
Hata hivyo, anasema kuwa changamoto hazikosi kwenye kampuni yake hiyo ya Bon Berger Agropastoral.
Changamoto ni kupata umeme ni shida, make unakuja unapungua, unapanda unapungua. Kinecho tunatumikisha nani, mashini hizi zinatumia diesel, ndio shida tuko nayo, yani tunatumia madiesel mengi, yani faida baada ya kupanda inapunguka.
Sambamba na kuku, Ananias anafuga vilevile aina zingine za mifugo kama kanga, ng'ombe, mbuzi, kondoo, nyani na mifugo wengine. Na baadhi ya wafanyakazi 32 aliowaajiri hawafichi furaha yao.
Inzara niyo mwasi wa mbere dufise, dukura amaboko mu mpuzu tuyigwanye.